Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Nimesema hivi, sizungumzia habari za laana, wala sizungumzii agano la nyumbani kwenu, wala sizungumzii agano lako wewe na rafiki yako au na mchumba wako. Maana kuna wengine wanaokuwa na wachumba zao kisha wanachanjana damu, anasema tusiachane milele. Haleluya! Hilo ni agano nalo.
Amen.
Hata familia zingine zina maagano kwenye familia zao, ya wameagana na misimu, hayo nayo ni maagano. Lakini toka huko kabisa, sizungumzia habari za misimu, sizungumzia habari za makabila, sizungumzia habari zozote, ninazungumzia kwa habari ya agano lako na Mungu. Mungu ni Mungu wa maagano.
Yes.
Hawa wana Israeli wakiwa utumwani, Biblia inasema Mungu anakumbuka agano. Haleluya! Unaweza ukawa unaomba sana, unaweza ukawa unatumika sana, lakini Bwana anaangalia agano.
Amen. Kweli.
Amina. Unisikia vizuri? Hawa wana Israeli wanatolewa utumwani kwa nini? Kwa sababu ya agano ambalo Mungu aliweka na baba zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Mungu anakumbuka lile agano. Anamwambia Musa, ninakutuma wewe uende kwa Farao ukawatoa watoto wangu, maana nimekumbuka lile agano ambalo niliweka na baba zao. Hawa watu wamekaa utumwani, lakini kuna maagano niliagana na baba zao ya kwamba nitawamilikisha nchi ya ahadi.
Yes.
Hiyo nchi ya ahadi mpaka leo haijamilikishwa kwa sababu Wanaisraeli wako utumwani. Inawezekana mpaka leo hujamiliki nchi yako ya ahadi kwa sababu bado uko utumwani, lakini Bwana kama aliweka maagano, lazima akumbuke agano lake, akurudishe kwenye nchi yako.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mungu wa maagano. Ninapotaja neno hili nasikia vizuri. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Anasema nimeikuza ahadi yangu, nimekuza kuliko jina langu. Mungu amekuza ahadi yake kuliko jina lake, akakumbuka ahadi ambayo aliweka na baba zao, ambayo aliweka na Ibrahimu, ambayo aliweka na Yakobo.
Yes. Yes.
Akasema hawa watu wako mahali sio sahihi, na mimi kuna mahali nilimwambia Abrahamu ya kwamba hapa ndipo patakuwa mahali pako, lakini hao watu hawapo. Kitu ambacho kimefanya wasiwapo ni kwa sababu wako utumwani. Na kwa nini walienda utumwani? Kwa sababu walikosea sana, wakaenda utumwani, wakajikuta wako kwenye mateso, wakajikuta wako kwenye shida. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, maadamu una agano, lazima Bwana akumbuke agano lake.
Yes.
Haijalishi umepita wapi, maadamu una agano, lazima Bwana akumbuke agano lake.
Yes.
Haleluya! Kwa sababu Mungu si muongo, hata anasema uongo.
Amen.
Cha muhimu kumbuka umeagana nini na Mungu wako. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anamtuma Musa kwa Farao, anamwambia nenda. Farao anasema nani? Musa anasema mimi nitaendaje kule? Yule mtu si watanielewa. Akasema watakuelewa. Anamwambia ukisoma, hebu nisomee mstari kama wa 6 au wa 7. Anasema Bwana amelikumbuka agano lake. Hebu rudia kusoma hapa
Amen. Mstari wa 5.
mstari wa 5.
Na zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli.
Anasema zaidi ya hayo, sikia, Mungu anasema zaidi ya hayo nimesikia kuugua kwao Mungu, hawa watoto wana wa Israeli, hawa wana wa Abraham ambao Mungu aliweka nao agano, anakumbuka lile agano. Unajua Mungu asipokumbuka agano hata kulia kwako asikii,
Kweli.
lakini anapokumbuka agano anageuka, anaanza kukutazama. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana nimesema Mungu analiangalia agano, Mungu analiangalia agano.
Amen.
Hata kama kuna wakati unaomba, weka maagano na Mungu, mwambie Mungu, nimepita hapa, nahitaji nipite hapa, nitakapopita hapa nitakufanyia moja mbili tatu. Wana Israeli walielewa sana maagano, lakini kizazi hiki hakijaelewa maagano,
Yes.
na ndio maana hamuelewi hata ninavyohubiri. Wana wa Israeli walielewa.
Haleluya.